Ya Baringo wakiongozwa na waziri wa maji Simon Chelugui wamejitokeza na kukashifu vikali mashambulizi yanayotekelezwa na wezi wa ng'ombe katika eneo hilo. Akizungumza katika mazishi ya Askofu Joshua Chepchugor wa kanisa la Full Gospel eneo la Radati, eneo bunge la Mogotio, viongozi hao wamesema kwamba imekuwa changamoto kubwa kwa wenyeji kuishi kwa amani na sasa ni wakati wa serikali kuchukua hatua za dharura. Mbunge wa Tiaty William Kamket ametoa wito kwa serikali kuwakamata wezi wote wa ng'ombe wanaozidi kuwashambulia jamii katika kaunti ya Baringo.
Mambo ya security, mambo ya amani. Nataka kukosoa viongozi wenzangu ambao kila wakati kukitokezea shida ni kufanya siasa, kufanya siasa kwa mambo ya security. Tunataka kutangaza kwamba watu wa KANU pia wao wanapenda amani.
Kama community na sisi kama viongozi hatuwezi tukajua wakati gani mwizi ataenda kuiba. Hakuna mtu anajua wakati ya mwizi, lakini ile tutafanya ni kwamba mwizi hawezi kuishi na mali ya uwizi kati yetu. Memukonye, hiyo hatutakubali.
I've seen opportunities in other counties which we could be better. But because of this problem, never security, we continue to suffer and remain backward because of this problem. If we don't deal with this problem decisively, we will continue to remain backward in our development, in our education. Our children and generations will continue to suffer because of this problem.